Nataka nikwambie kwamba mvuto wako kwenye maisha unaendana na haya mambo. Ukishayajua siri hizi, ukishazijua utaweza kubadili mfumo wa mapenzi yako, mfumo wa maisha yako, lakini pia utaanza kuwa ni mtu bora ambaye ataweza kubadilika na kufanya vitu vikubwa na atafanikiwa. Inawezekana ni kwa muda mrefu sana umekuwa ukila vyakula ambavyo vimekuwa vikikufanya kwamba uanze kujaa, uanze kuongezeka uzito, uanze muda mwingine kupoteza ile structure ya maisha yako, kitu ambacho inawezekana kimekuwa ni chanzo cha kupunguza mvuto kwenye mahusiano. Lakini pia umekuwa ni mtu ambaye unapendelea sukari sana. Sukari sio nzuri hata kidogo. Sukari inaongeza mafuta ya kutosha mwilini. Sukari inaleta pressure, inaleta magonjwa ya moyo, lakini ile glucose huwa ina be change into glucagon. Kwa hiyo inakuja kutengenezwa na kutunzwa kwenye mishipa, hivyo unakuta unapata cholesterol ya kutosha na mwisho wa mwisho kuja kupata maradhi ya moyo. Kwa hiyo muda mwingine pia unapopendelea kula vyakula visivyofaa kwenye mahusiano yako, utajikuta muda mwingine unapoteza nguvu za kiume, au muda mwingine unapoteza nguvu za kike, unakosa hamasa kwenye tendo la ndoa, au muda mwingine unaishi maisha ambayo yana magonjwa. Kwa hiyo mpenzi wako hawezi akaishi na mtu mgonjwa, hivyo atakuwa na kuona ni kero kwenye maisha yake. Kwa hiyo kumbe kuna vitu vingi vinavyoleta kero kwenye maisha ya mapenzi. Ndio maana nakuwa nataka kwamba uweze kubadilika. Au muda mwingine inawezekana umeendekeza tabia fulani ambazo kiuchumi sio nzuri, umekuwa ni mzembe, umekuwa hujitumi, umekuwa mvivu, unakuwa unabweteka, haufanyi kazi, umekuwa ni mtu tegemezi. Sasa hayo ni mambo ambayo ukihalisia unayaona, mpenzi sasa atanivumilia, lakini yale ni kero kwenye mapenzi, ni kero kwenye mahusiano, ni kero kwenye wale watu wanaopendana. Mtu hata kama wanasema atakupenda jinsi ulivyo, lakini nataka nikwambie, mtu aweza akakupenda na magonjwa. Mtu ambaye ana upendo wa vile ni Mungu tu ambaye amekupenda wewe jinsi ulivyo na akamtuma mwanawe wa pekee kuukomboa ulimwengu, lakini wewe bado una vitu utaangalia, kwa sababu ni mwanadamu tu, na mwanadamu lazima uwe na mapungufu tu. Sasa leo nataka ubadilishe mfumo wa maisha yako. Leo badilisha vitu unavyokula, badilisha vitu unavyovaa, badilisha vitu unavyotumia kila siku. Kama unapendelea kutumia pombe sana, acha, kwa sababu pombe bado inakunyima ule mvuto, inapunguza ile nguvu ya kiume au nguvu ya kike, lakini pia inadhoofisha mwili, pia inaleta harufu mbaya hata kwenye tendo, pia inakufanya muda mwingine ushindwe kutimiza haja za familia. Kwa hiyo mimi nataka nikwambie kwamba kitu kinachokuja kuharibu mahusiano yako, inawezekana umekuwa ukikitafuta, unajiuliza maswali lakini haupati majibu, lakini jichunguze, ni vitabia tabia gani? Au inawezekana ni mbea mbea sana, au inawezekana ni mtu ambaye unapenda kuongelea watu wengine, au ni mtu ambaye huridhiki, ni mtu ambaye hushukuru, ni mtu ambaye muda mwingine unafanyiwa kitu lakini kila hata ulichofanyiwa hata kusema asante hapana. Kwa hiyo maisha yako ya mahusiano yanahitaji hekima nyingi sana, yanahitaji akili nyingi sana, yanahitaji namna sahihi ya kuweza kudili na mpenzi wako. Nataka nikwambie kwamba kuongea tu au kumfokea tu mpenzi wako inawezekana kiwe ni chanzo cha kuvunja mahusiano yako, au kumwambia ukweli tu mpenzi wako inawezekana kiwe ni chanzo cha kuvunja mahusiano yako, au kutokea kutomwamini tu, namwambia hivi ulikuwa na nani, ulikuwa unaongea na nani, kiwe ni chanzo cha kuvunja mahusiano yako, au kumwambia umetoka nani, ulikuwa wapi, mpaka sasa hivi hujarudi, kiwe ni chanzo cha kuvunja mahusiano. Au muda mwingine kusema mimi bana sasa hivi sitaki labda tushiriki tendo la ndoa, kiwe ni cha. Kwa hiyo kumbe vinavyokuja kuharibu system nzima ya mahusiano yako, yani ni chungu nzima kuliko vile vitu vinavyojenga. Lakini mfumo mzima au ule mfumo mzima wa kuweza kujitengeneza zaidi ni kudili na hivi vitu vikuu viwili, kuweka mipaka na kumpa nafasi mpenzi wako. Unajua, ukiweka mipaka na kumpa nafasi mpenzi wako, ina maana hutoweza kumwingilia, hutoweza kumsumbua, hutoweza kumlaumu, hutoweza kubishana naye, hutoweza kutengeneza ugomvi usio lazima, hutoweza kutengeneza migogoro, hutoweza kuwa mchafu, hutoweza kunena mambo yasiyofaa, na utajijali, utajipenda kwa sababu thamani yako itazidi kuwa kubwa. Naitwa Kocha Johannes John. Naamini leo umebadilika na hakika mahusiano yako yaliyokuwa yameanza kuporomoka yataanza kupanda kwa spidi.
Karibu kwenye Love Life Academy. Ni shule ambayo tunawafundisha watu wengi namna ya kupenda, namna ya kufanya, jinsi ya kurudisha ex zao, namna ya kulea watoto kwenye misingi ambayo wataweza kuwa watu bora, lakini pia kutengeneza mazingira na maisha ambayo lazima yawe na mvuto wa hali ya juu. Ukiwa na mvuto hapa duniani, utamvutia kila mtu na maisha yako yatapendeza au utapata chochote unachokihitaji hapa duniani. Naitwa Johannes. Love you. See you on the next lesson.